Sisi tuko live. Haya, nikisema tuko live namaanisha tuko live bila chenga. Hii sauti ya mjukuu tena, sauti ya mwana mbamba. Haya, sauti ya Baba Fernando, sauti ya Simba dume, haya, sauti ya Simba wa Tanzania tena. Ikiwa tuko katika sehemu ya 4, picha safi, dance in the sky. Yes, cheza hapo juu kama unaweza kucheza, cheza baba tuone. Watu wana dance na kwenye sky si mchezo. Hebu tuangalie kwanza episode ya 4 ili tupate majibu. Chombo moja ya moto sana, chombo ridondo hii. Yes. Hebu tukamue kwanza sehemu inayofuata. Chombo hii hapa tunaunganisha. Mbele ya macho yake binti ndo anapelekwa. Yaani ndo anachukuliwa hivyo. Anakumbuka sasa, usije ukainua pua yako tena ukiingilia mambo ya kipolisi kama haya. Usitumie jambia katika mambo kama haya. Hakikisha usije. Akakumbuka maneno ya anko ni usitumie jambia. Leo akachukua rungu. Ukumbuke huyu ndo mwanafunzi anayefundishwa kuhusiana na Bi Chulimanyo. Anasema tulia hapo. Tuwaombee salama we, tuwaombee salama. Tuone.
너는 뭐
Nani wewe?
여자를 왜 데려가는 거야?
Anaambia wote wanaume wote mnamfesi manzi mmoja, mwacheni aende.
님이 하시는 일에 웬
Wewe unaingia mambo ya mkuu wetu anavyotaka.
객기로
Usijiingize kwenye matatizo kijana mdogo, kwa sababu unaweza ukaja kuwa matatizo.
평생 고생하지.
Toka njiani anasema pumbavu.
봐야 할 거 아니.
Nyinyi ndo watu msio na adabu. Akachomwa rungu. Jamaa anapigana na fimbo, yuko na fimbo tu. Washikaji wako na rungu, wako na majambias. Lakini walikula bapa zote, yani chapu rungu kama zote. Akabaki huyu.
네가 관병을
Anaambia utajuta ulichokifanya. Haki ya Mungu nitakufanya ujute. Watu wakakimbia wakamwachia jamaa mtoto. Je, ni kweli atajuta? Mimi sijui.
남들 이목을 끌어
Ni mara ngapi nimeshakwambia usiingilie mambo ya watu. Huwezi kuelewa.
있는 놈이냐? 응?
Unaenda kupigana mbele za watu kwa sababu gani? Anko samani.
하지만
Nilishindwa kukaa pembeni niangalie binti mdogo akinyanyaswa huyo.
가만히 있을
통한 소리.
Unataka kusema kwamba wewe kazi yako ni kusaidia sana dada kuliko Bichu Limanyo.
지금
Unajua kwamba Bichu Limanyo ina umuhimu zaidi kuliko watoto wa kike?
앞으로는 사나린
Kuanzia sasa hakuna kuondoka tena hapa mlimani. Umenielewa?
예.
Ndio.
이라는
Jinga mmoja wewe. Kunguruboto. Kwa sasa hivi haruhusiwi hata kwenda kupiga misele huko mjini mjini. Mambo ni hapa hapa. Mambo iko mlimani, hakuna kushuka tena kitaani kuzurura. Sasa binti ambaye anaitwa Suruli, mama yake alikuwa ni kungubaina wa general mmoja ambaye alikuwa anaitwa Taroga. General ambaye alikuwa anafanya shughuli za kiserikali. Huyu binti anamleaga mama yake ni mgonjwa na miaka mingi sana, na baba yake hajamuona na miaka mingi tu, hajamuona baba yake mzazi ambaye anaitwa General Taroga. Sasa akiwa nyumbani leo, wale wa jamaa bado wanamhitaji akafanya sherehe mule ndani, wakawa wamekuja kumteka. Kwa hiyo kilichotokea, binti alikamatwa pua na mdomo vikajumlishwa kwa pamoja, jamaa akaondoka naye. Akiwa nyumbani, anko amempiga rungu nyingi leo, mgongo unauma, anko anapigaga mgongo tu na mabega. Sasa akiwa anawaza kwamba kuhusu ile binti na mambo alivyokutana na jinsi ambavyo mtoto wa kike anamwambia bwana asante, una plani gani?
거야.
뭐가?
Unamaanisha nini kuhusiana nao kina Gengsu?
또 올 텐데.
Watakufuata tena, wala utasijali.
걱정 마. 내가 원하지 않으면 그걸로.
Mimi nitajua la kufanya, nitajua nifanye nini.
너 그거 알아?
Je, unawajua?
운명이란 건 자기가 원하는
Maana ni watu ambao wanaonekana wana mambo yao, wakichagua njia zao ni njia zao, ila mimi nimechagua njia yangu, sitaki kabisa kuingiliwa nao.
가슴 군수의 찹쌀은 절대 안
Hivyo niko na fikira nyingi sana za mawazo bado, sijataka kujua, sijajua ni kitu gani kitatokea.
하면 일은 절대. 그래서 걱정 같은 건 안 해.
Ndio maana sina mashaka na hayo, ila nilikuwa nimewaza jambo juu ya maisha yangu niamalizia hapa hapa
좀 우울할 뿐이지.
kidogo na huzuni. Mwamba nakumbuka baada ya saa ya kuwafinya washikaji wakati ule wa mchana.
그랬지?
Ulisema jina lako ni Jina? Ndio.
고마워.
Anamwambia asante. Asante sana.
하지만
Lakini samahani, leo nataka nikurudishe bila kujali kwamba hii ni amri ya master, lazima upelekwe.
널 데려다
Ili neno jamaa alikariri kwamba yule manzi lazima atakuwa kwenye wakati mgumu tu. Akamvizia mjomba kama amelala, akachukua ile rungu yake anasepa tena. Alijua binti lazima atafuatwa usiku apelekwe kwenye ile sherehe kwa nguvu, akaimbe na hataki. Sherehe ilikuwa ndo hii hapa ya jamaa wageni waliokuja kutoka nchi ya mbali ambao hawatakiwi kujulikanishwa majina yao kwa sababu ni wakuu hawa. Binti anapodolewa akacheze, akafanya sherehe. Suruli, tabasamu kwa ajili yangu basi.
좀 평시켜준다고.
Nitakufanya uishi maisha mazuri, maisha yasiyo na deni. Suruli anakumbuka yule mzee alivyomwahidi, akicheza tu mziki ukiisha, basi dingi atampa fursa maisha mazuri tu, kwa asiwe na wasiwasi. Binti anafanya mpango ikibidi atoroke. Fika mbele wamba wase wanyabumbu wameoga ni wengi vibaya mno. Niacheni, sitaki. Sasa mwamba aliandaliwa ubinti acheze ni yeye, lakini hajui kama binti ameshurutishwa kucheza kwa nguvu. Kulukutanta mantetele. Anakumbuka mchana alimuona huyu mtoto wa kike. Mwamba wa Lusaka amefika baba. Anataka habari ya manzi yake ajue nini kinaendelea.
아이고, 마침 돌아오셨군요.
Ah, young master umerudi.
저라도
Jamaa ilibidi arudi kwenye kiti chake aketi pale ili ajue hasa ni kitu gani kinachoendelea.
기다리고 있었답니다.
Sasa show inaanza kawa enjoy. Chombo ikaanza namna hiyo. Sikiliza kwanja la Kikorea hilo. Ni muunganiko wa vyombo, inatokea jambo. Afu mchezaji anacheza kama hataki vile. Mwamba amefika kwenye nyumba lakini geti limefungwa. Kwa akazunguka nyuma ya nyumba, akadansi juu namna hiyo ili atoe ndani. Hataki hata, lakini sasa atafanyaje? Jamaa kule kashamtoroka mjomba, anafata mchuchu. Mtoto wa kike ameanza kumuingia moyoni bila hata kujua kama ndo anampenda. Yaani kajikuta tu. Huyu hataki kucheza.
이런 발칙
Anasema mjinga, unataka kuniharibia sherehe yangu?
유흥을
Nina wageni muhimu wawili hapa usiku.
대건을 네가
Nimekupa nafasi ya kucheza unaniaibisha.
저는 모의가 아닙니다.
Mimi sio mchezaji wako. Unasemaje?
아무리 군수님이라고 해도 춤을
Nimesema mimi sio mcheza nachi wa Lord Gengsu. Sihusiki na mambo ya kucheza.
싶은 대로
Unataka kufa?
추지 않는다고
Anasema vipi sasa?
목을
Itakuwa ni uhalifu kama mtu akikataa kumchezea mtu.
저거
Walinzi, muondoeni hapa. Mara geti ikapigwa buti. Kuna mtu ameingia. Kwenye sherehe kuna mwamba ameingia. Kule kutanta mantetele kaingia ninja huyo. Anahitaji mchumba. Sasa leo tunahitaji majibu. Nani ni yupi na yupi ni nani? Mwamba amekuja, yuko hapa. Yaani yuko fulu gazabu. Anahitaji manzi yake.
넌 누구냐?
Nani wewe?
어떤 놈인데?
Nauliza Dugunya.
제가 합계
Anasema nimeleresha pesa ambayo namdai Sururi. Kwa hiyo usimsumbue.
당장 이놈을!
Mnasimama nini? Mkamateni. Jomba anatumia rungu. Tena rungu la bambu alikatiki ovyo ovyo. Mwanzi ni mgumu sana. Una ngozi ngumu misili ya mua, alafu hauna maji, umekauka kau. Che. Aliwashughulisha ghafla. Anaambia mama vipi?
보통 실력이 아닌 듯한데 겨뤄보자.
Anaambia sawa.
Sitaki, maana sina wa kuniweza hapa. Ujomba kadansi akatua.
통성명은 나중에 하고.
Anasema tutabadilisha, tutabadilishana kwanza, tujaribu tubadilishane kuhusiana na huyo binti unataka kumtetea na kipigo unachotakiwa upate. Ukiweza kunimatch mimi, ondokeni. Zikaanza babu. Kavu kavu mzee. Ehe. Kila anapojaribu anakuta ngoma ni mchele. Kila kijaribu anakuta kavu. Dogo yuko vizuri. Young Master alishindwa kufua dafu kwa huyu mwamba. Wanamuita yeye jina. Akadansi amepita, akajikuta amenyang'anywa kitu. Hana jambia. Anazunguka tena kaachiwa. Arudishiwa kaguswa, kanyang'anywa tena. Afu akapewa. Watu waambie, hey, subirieni.
이건 내가 졌어.
Sawa, tunaishia hapa. Anasema skills zako za jambia ni hatari.
군수께 진 빚은 제
Longeusu hata kudai tena hiyo pesa ya mwanamke wako. Unamaanisha nini?
진 빚을
Huyu jamaa asisumbuliwe na mtu, aachwe aende na demu wake. Vipi mama?
길을 터줘라.
Wape njia. Maisha hiyo. Kamata mama. Hey. Hii sherehe au msiba sasa? Jomba kapora manzi mbele ya mtu. Haya, wanavua sasa yale mavitu aliovalishwa kule na yapiga moto. Mwamba alikuwa ameumia kwenye bega ya ngoma ilipita hapo kidogo. Binti anampatia huduma ya kwanza. Leo mara ya pili tena jamaa anajitoa mwanga.
있냐?
Anasema babangu alikuwaga Mkorea.
내가 태어날 때 돌아가
Kwa mimi ni wakati nazaliwa yeye alishakufa tayari. Ndio maana
아버지 얼굴 기억.
sijui babangu anafananaje, hata sina kumbukumbu ya sura yake katika fikra ya kumfikiria baba yangu.
그거 알아?
Je, wewe babako unamjua?
삼촌 말고는
Anasema nimeishi na mjomba wangu.
였어.
Ndo mtu wa kwanza ambaye ananitaga mimi jina. Yeye ndo wa kwanza kuniita hilo jina. Akaniambia ni jina ambalo limetoka kwa baba kabisa. Ila asante. Asante we dada. Maana umekuwa mtu wa pili kuniita jina langu.
불안당인 줄 알았는데
Sasa vipi niseme kwamba naikubali asante?
이제 보니까 정말
Kweli wewe ni mtu tajiri sana. Binti kinywa chake kinamwambia tajiri. Jamaa anasema mi tajiri?
있어.
Hamna. Yani tu hamna. Kajikuta anaropoka kumwambia jamaa tajiri. Jinsi anavyofafanua na kupambanua mambo yake yanamkuta binti anajikuta anamuona jamaa kama ana hela nyingi sana. Kama ameenda kumchomoa katikati ya lile deni kwa kupiga ngumi tu. Sasa anamsindikiza na macho binti amefika getini katika nyumba ya mheshimiwa Bwana Taroga ambaye sasa anakaa yeye na mama yake. Taroga yuko mji mkuu kwa ajili ya mambo ya kiserikali.
이봐,
Oya,
눈 빠지겠어.
acha kumsindikiza na macho.
우리 어디 가서 술 한잔할.
Binti ameshaenda bwana, twende tukatafute mahali tuzimue kidogo.
이 몸이 이렇게 소음을
Anasema sawa, unajua nimejaribu kukufuatilia mzunguko mpaka ulipofika hapa.
방곡고 그동안 숱하게
Huyu jamaa anaitwa Jokwang Namgongkwang
같이 나누고 싶은 사람은 단
ambaye ni prince kutoka Providence, yani ni mtu mheshimiwa kutoka Providence ama jumba kuu kule.
그런 군수놈 연회장에
Basi usijali, ambaye nilirashi sana kuhusu kwenye sherehe.
네가
Nilishangaa jinsi unavyotumia jambia la mbao.
순간 생각했지.
Anasema kwa wakati huu sasa nimejifunza.
녀석은 나처럼
Umenichanganya na hilo jambia lako, kwa hiyo nimekubali. Yani sijaionaga mtu anatumia jambia la mbao.
한 줄기
Kwa hiyo kilichotokea pale ni sawasawa na upepo ulipuliza moyo wangu.
이렇 나 근사한 친구 생
Nimeshangaa. Mwisho nimekutana na mtu ambaye anaweza akawa rafiki yangu katika maisha.
느낌이지.
Naomba uwe rafiki yangu.
난 떠돌이야.
Mimi pia nashangazwa.
친구라는 건 언제나 늘 곁에.
Kwa maana rafiki ni yule ambaye naishi naye pamoja kila siku.
그래서 난
Nina rafiki, kwa mimi rafiki yangu hawezi kuwa wewe.
친구가 되지.
Nina rafiki tayari.
친구가 됐기 때문에
Nafikiri basi kama rafiki sio sasa, hata baadaye tunaweza tukakutana wakati mwingine na tukajenga mengi.
자주 만나는 경우
Kwa hiyo naomba uwe rafiki yangu wa baadaye basi.
그러고 한번 두고 보자.
Naamini katika baadaye tutakutana tena katika wakati ambao utanihitaji kuwa rafiki yako mimi.
떠돈다. 두고 봐.
Da.
친구니까.
Kama huamini tutaona, hakuna shida.
자,
Tupate kinywaji. Cheers, cheers. Kwa mwamba ameomba rafiki amekataliwa, lakini jamaa anasema hata kwa baadaye waweza kukuta ndo urafiki wenyewe huo. Yu Jina akawa amepata rafiki ambaye yeye alimkataa, lakini jamaa anamwambia mimi nimekukubali hivyo hivyo. Bibi ambaye anamuita Suluri sasa leo ameandaa maua yake vizuri tu, amempatia, anaambia sasa umefanya kitu ambacho kimekupendeza kweli.
어요.
Ndio mama, lazima nifanye kitu kwa muonekano mzuri wa nyumba.
누구네 옷인데?
Kwa ajili ya nani unamwandalia? Binti ana rafiki yake anamwandalia kila kitu kizuri siku hizi, nguo nzuri kamshonea, yeye ni fundi. Anasema kuna mtu anaitwa Jina Jin Ha.
진.
Mama anasikia hilo jina kwa mara ya kwanza. Binti ametakasika pindi amuonapo huyo mtu hata njaa haiji. Kwa hiyo hajui kama kampenda, lakini ndio anataka kuwa naye tu masaa yote. Sasa mwamba amekuja katika sehemu hii, Mountain Bamboo, kama ilivyo kawaida ndiko anapoishi na mjomba unamuita Wanguri. Anaishi naye huku chaka tu chaka, yani mpaka anafikisha miaka 20 hamna mtu ambaye kumuita jina zaidi ya yule mjomba. Yule ninja yuko pale juu ambaye anamfuatilia sana dogo, leo katua. Chali kumbuka anajifunza kuhusiana na hiyo style Be Chul Divine Manyo. Peke yake ndo ambaye inamuingia mwilini, inamtaka kijana mwenye miaka hii. Huyu ninja alipofika hapa alipotea, anakuta manyoya pango pakavutia mchuzi. Hii Divine Manyo peke yake inaweza kumfanya mtu akawa hivi. Umeona? Mwamba yuko juu kabisa ya tawi la majani, yani nchani kileleni. Ninja aliwaza akasepa. Dogo anamdere tu. Oh, fara ananifuatiliaga ni nani huyu? Kwa nini simalizane naye? Maana ananifuata sana, yani sana. Hebu tuunganishe katika sehemu ya 5, Dance in the Sky ndo jina la mchezo na sauti ya Baba Fernando. Niko na jitu baya. Wow. Tuunganishe katika sehemu inayofuata hii hapa.